Haya, ombi Ali Shaban Kamwe kutoka kwa wananchi, kutoka na kwa mashabiki wa Madunduka, wanatamani kumuona live mwamba aliyeimba Tabulele Ra. Kwa hiyo kama kiongozi wangu sauti inafika, na naomba ombi hili lifike kwa president wa Young Africans, mwamba aje atuburudishe. Yaani sisi hatuna mbambamba kwenye mechi ya kimataifa ya Champions League ambayo tutakuja kucheza nyumbani. Mr. Tabulele aje na tabu iwe pale pale.
Bwana Godianga, kwanza hili ni jambo la kipekee, tumeona mashabiki wa Simba wako hapa tena makao makuu ya club kabisa, na nyinyi Yanga mmewapokea, wamekunywa supu, wameridhika. Hii inatoa taswira gani hasa kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu siku za hivi karibuni tumeona mashabiki wakigombana hapa na pale?
Kwanza inaleta taswira nzuri kabisa kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo viko bora kabisa kwenye nchi yetu ni amani. Na Mama Samia Suluhu Hassan anapenda tudumishe amani na upendo kwenye nchi yetu.
Oh baba, mbona kama wangu? Alo.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunakipenda kiwepo kwenye nchi yetu ni amani. Unaona Watanzania tulipiga vita sana ukabila na tumefanikiwa, tumepiga vita sana udini tumefanikiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tupige vita hizi mambo za kupigana michezoni sio nzuri. Tunataka tuishi kwa amani na upendo, sisi ni familia moja. Mimi hawa wanangu tunakuwa pamoja, maisha yani yanaendelea. Haiwezekani tutoke kitaani afu tufike uwanjani ndo tupigane, lakini tukirudi nyumbani tunacheka. Huo ni unafiki wa maisha. Hatupaswi kuishi kwenye maisha ya unafiki. Tuishi real. Maisha real anataka uishi namna hii. Wazanzibari wanawezaje kukaa sehemu moja kwenye mpira Simba na Yanga? Tunaenda sisi tunatoka huku tunaenda kuangalia dabi zetu za Simba na Yanga Zanzibar, na tunaangalia vizuri, tuna enjoy. Lakini tukija huku Benjamin Mkapa ndo mtu akienda kuangalia mechi ya Simba basi yule wa Yanga apigwe, au mwana Simba akienda kuangalia mechi ya Yanga basi yule mwana Simba apigwe. Sio kitu kizuri, na tukipiga vita. Tumewalika ndugu zetu wamekuja makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sio kitu rahisi kwa miaka ya nyuma, lakini unaona wazee wetu walikuwa wanaweza. Waangalie kina Dewji hao, kina Kasim Dewji, kina Azim Dewji, wanakuja hapa wanakutana na wazee wetu, wanakunywa kahawa pamoja, wanafurahi pamoja na maisha yanaendelea. Inakuwaje sisi vijana tuanze kuumizana, tupigane? Si sawa. Kwa hiyo tumekemea na wenzetu wameitika wito, tumewaita, tunashukuru Mungu wameitika wito na wananchi wamewapokea vizuri. Hakuna Simba ambaye leo amekaa foleni. Wananchi sisi kwenye jambo letu tumekaa foleni. Kiwale ameingia moja kwa moja mbele, mpeni supu, mpeni chapati zake tano. Kani yale chapati ya Azizi yale, chapati za Max mbili zile yale, chapati ya Pacome yale, chapati ile ya Musonda yale. Umeona? Na yeye bwana kaniambia, bwana sasa sikiliza, chukua na hii ya Kibu Dennis mkandaji na wewe kula. Na mimi nimekula chapati yake moja, maisha yanaendelea. Hiyo ndo burudani ya nchi yetu, maisha yetu ndo yanatakiwa yawe namna hiyo.
Vipi, umeenjoy lakini?
Yeah, mimi nimeenjoy, nimepiga supu kweli. Supu nimepiga vizuri.
Mwamvuli
Wamenikaribisha vizuri sana. Wanayanga hawana baya, wanayanga hawana shida, ugomvi hakuna kwa wanayanga. Mimi nimependa kwa sababu nilipofika nimekaribishwa kama mgeni rasmi. Kapelekwa mpaka alipoketi Ally Kamwe pale, kafurahi kweli kweli na picha imepigwa, si ndio hivyo? Yani hawana baya. Unajua hii shughuli yenyewe bila sisi wasingefanya. Sisi ndio wametufunga 5 wakapata ng'ombe.
Hii inawafundisha nini mashabiki wa Simba? Kwa sababu kuna moja ya video siku kadhaa kabla ya dabi ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, mlimshambulia yule jamaa wa Yanga bwana, mkamuumiza, akawa ameumia mguu. Hii inatoa nini kwenu nyinyi kama mashabiki wa Simba, inawafundisha nini hasa?
Mimi labda inatufundisha vizuri kwanza wale mashabiki waliompiga yule shabiki wa Yanga. Cha kwanza kabisa hawajafanya fair. Afu sio ushabiki ule. Mimi sijapenda binafsi. Katika kitu ambacho mimi nilimind, ulipost God ni comment, unaona? Nilicomment comment ndefu sana, nilichukia sana. Kwa nini unampiga mwanadamu mwenzio? Kwa sababu ya mpira. Mpira sio adui, mpira ni furaha. Kwenye burudani inabidi tuendeleze burudani. Mimi kuna mechi inayocheza Simba au inayocheza Yanga, mimi nikakaa kwa jukwaa la Simba, uliza kama ishawahi kutokea. Muulize God, sijawahi.
hajawahi.
Mimi nakaa nao kila siku hadi dabi nakaa kwa jukwaa la Yanga.
Hajawahi. Hadi dabi anakaa kwa jukwaa la Yanga.
Kwa sababu gani? Mpira sio uadui. Nazidi kuongea vitu vizuri, vitu vyenye busara, vitu vya kufanya sisi wana Simba tu enjoy na sisi na wana Yanga enjoy. Tunakutana mtaani, tunaishi maisha mengine. Tunakutana sehemu nyingine, tunafanya vitu vingine. Tunafanya biashara zetu kupitia, kwa sababu sio ugomvi. Tumejuana kwenye mipira, inabidi tuishi kwenye mipira. Si ndio hivyo ndugu yangu? Mpira sio uadui. Mimi labda niwaambie wana Simba, tusiweke chuki, iwe kwa shabiki wa Yanga, iwe kwa shabiki wa Simba. Sote tupendane. Kwa sababu tusipopendana inapelekea uadui wa hapa na pale. Kama leo mimi nimealikwa kuja kunywa supu, ningekuwa nina ugomvi nishaanza kupigana pigana na watu, nisingekuja, si ndio hivyo? Lakini kwa sababu mimi naishi kwa amani, naishi na ndugu zangu vizuri, hata mechi za Yanga mimi nipo, nadhani mwenyewe unajua mechi za Yanga nyingi mimi nahudhuria kwenda kuangalia. Kwa sababu gani? Tunapenda mpira, tunapenda burudani. Sehemu yenye burudani twendeni tukaangalie burudani.
Mbona kwenye miziki tunaenda? Mbona hatupigani huko? Umeona? Sababu tunaenda kwa mipira ndio tupigane kwa sababu Simba na Yanga. Mbona ukienda kaangalia mechi ya KMC anacheza hamna mtu anapigana? Simba na Yanga sio uadui. Hizi timu kwanza, hizi timu ni ndugu. Mmoja mama, mmoja baba huko. Mmoja mama, mmoja mtoto.
Mtoto mmoja baba mmoja mtoto.
Mmoja mama, mmoja mtoto.
Sisi ni baba wa mpira wa nchi, baba wa mpira wa nchi.
Ah, sio mama. Mama baba, baba. Haya. Mmoja baba, mmoja mtoto. Umeona? Kwa hiyo mmoja akatoka kwenye ubavu wa mwenzie. Sisi tumetoka kwenye ubavu wa Yanga. Yanga imeanza mwaka 1935, sisi 36.
Na anayetoka ubavuni mnamjua.
Anatoka ubavuni.
Adamu alitolewa Hawa ubavuni. Si mnalielewa vizuri? Hawa ni kina Hawa na sisi ni kina Adam. Tumewatoa ubavuni.
Wanasema kwa context ya kidunia kwamba mama si ndo anazaa mtoto, ina maana Simba watoto wenu nyewe muwe mama.
Hapana, yani elewa kwamba Adam ndo aliumbwa kwa kwanza kwenye dunia hii na Mwenyezi Mungu.
Mama. Mama.
Alafu Mwenyezi Mungu akapunguza mbavu moja upande wa mwanaume, akamtoa wa mwanamke wa upande wa pili. Hawa wametoka ubavuni kwetu. Hawa ni kina Hawa.
Basi tufanye wao kuku sisi yai.
Sisi ni baba. Sisi ni baba.
Bana, sherehe zinazoendelea hapa ni zile hamsa za Jumapili. Kwa kuangalia, unadhani nini hasa kimechagiza ushindi huu nyie kupata ushindi mkubwa zaidi kwa watani zenu wa jadi?
Kesi kaileta Makonda. Yaani kesi aliileta Makonda. Makonda aliposema bwana kila goli analinunua kwa ng'ombe mmoja, pale ndo tatizo lilipoanza kwa wananchi. Tukafikiria kwamba sisi tunavyopenda zawadi, unaonaje kama kila goli likiwa ng'ombe mmoja, tukifunga magoli matano ng'ombe watano, hatujala tukashiba, hatujafurahisha mashabiki? Ndo kesi ilianzia pale. Kwa hiyo mwendelezo wa kesi utaendelea raundi ya pili, kwa sababu Mama Samia amesema kila goli ngamia, kila goli ngamia, raundi ya pili.
Kila goli?
Sasa unajua wananchi sisi tukishekewa zawadi hawa kwenye ngamia, naamini ngamia 10 watatua hapa.
Bana, wanasema pona pona yenu ni baada ya Kibu Denis kutoka pale, nyie ndo mkapatia gepu pale la kushinda.
Hawana wachezaji wengine, kama wana mchezaji mmoja sitawalaumu nini? Mbona sisi ametoka Kennedy Musonda ambaye amefunga, ameingia Clement Mzize ambaye amekuja kuassist goli 2. Kwa hiyo anatoka chuma anaingia chuma. Waongee na viongozi wao vizuri. Kwa nini sisi akitoka mtu anaingia mtu? Kwa nini kwao akitoka mtu anaingia golongondo?
Ila nimeweka kisasi. Talipiza. Tena nitalipiza goli 8.
Una muda huo. Kama rais wa Yanga yuko South Africa, wa kwako yuko Buza, huo muda wa kulipa hutoupata.
Nitalipiza.
Yaani wewe kaa tayari.
Nitalipiza.
Rais wa Yanga kaenda kuangalia Soweto Derby, yuko South Africa kwa muda wa wiki 2, anatafuta vyuma vya kuja kuongeza magoli raundi ya pili. Hawa rais huyo mwenyekiti sijui mtendaji katibu kata wa timu yao yuko Buza kwa Mpalange, anahangaika kuwawamba makofi watu walosaliti. Atalipiza saa ngapi?
Sherehe yenu inaondoka na mtu bwana. Sasa hivi yuko zake Brazil anakula zake upepo.
Bado sio yule tu, kuna wengine wanafuata. Hili nakwambia leo Jangwani kwenye sherehe, yaani yule ni katangulizwa kama chambo, hao watakuwa mashahidi. Ndani ya wiki 2 hizi kuna mwingine anatumbuliwa pale, na wasipotumbua basi wamng'oe kabisa tajiri yao. Yaani yule tajiri wa mchongo wamng'oe.
Yaani
Kama watashindwa kumng'oa mtu mwingine, basi yule tajiri wao wa mchongo wewe ni shahidi sio shahidi?
Saidi.
Manchester United wanamtimua nani saizi kwenye klabu yao? Glazer.
Glazer.
Unamtambua Glazer?
Namjua.
Familia ya Glazer ni kama familia ya Mo.
Mimi nikajua
Familia ya mchongo inaharibu timu. Timu weni ile familia, mtengeneze timu nzuri.
ile subiri. Familia ile ya Manchester ilijitolea kuiendesha Manchester United. Umeona? Kwa hiyo na Mo kajitolea kuiendesha Simba Sport Club.
Kwa nyinyi.